Kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumwalika ndugu yetu Rais Dr. William Kipchirchir Samoei Arap Ruto, Chief of the Order of the Golden Heart and Chief of the Order of Burning Spear. Mheshimiwa Dr. Ruto, umezungumza hotuba yako yenye maono makubwa, yenye utuo. Na mimi nataka nikuambie leo unayo ndugu yako humu ndani ya bunge ambaye yawezekana wengi hawafahamu kwamba ni ndugu yako. Naye anaitwa Asia Halamga. Huyu ni Mdatoga ambayo wote mlitoka mlikotoka, nyinyi mkabaki wa Kalenjin, wao wakaja mpaka Serengeti, wakaingia Ngorongoro, wakaingia Hanang. Kwa hiyo ulipozungumza leo, na nalisema hili kwa sababu watu wanadhani undugu wa Wakenya na Watanzania na kwa sababu ya mpaka, lakini huyu ni ndugu yako wa damu, Asia Halamga. Na Mheshimiwa Ruto umezungumza jambo la kweli kabisa. Wakati wa Mau Mau wako ndugu zetu kutoka Kenya ambao walikuja, waliotoka Nyeri walienda Maswa, na waliotoka Kiambu walienda Mufindi, na wengine walipanda mpaka kuwa mawaziri katika baraza la mawaziri la Tanzania, Joseph James Mungai. Kwa hakika kabisa leo umekuja kwa ndugu zako, na ulipotaja Singida ndio njia ambao ndugu zako hawa walipowaacha nyinyi kule walikuja moja kwa moja kama mpaka Singida. Lakini leo umezungumza mambo makubwa sana. Moja, tuzalishe mali sisi wenyewe kwa kutumia rasilimali zetu hapa ili tujenge ajira, lakini tulete maisha bora kwa watu wetu. Maana yake unazungumzia yale yale aliyozungumza baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kazi yake ya mwisho kabla ya kupandishwa cheo kwenda mbinguni, kwamba ni lazima sisi watu tujitegemee, na kujitegemea ni sisi kufanya kazi kwa pamoja na kuzalisha kwa pamoja. Wakati umefika sasa wa kuanza kutengeneza bidhaa na kuziuza nje ya Afrika Mashariki kama made in East Africa. Na Mheshimiwa Dr. Ruto na sisi wote turudi tena tulisome upya the Kampala Agreement of 1964 as it was amended in Mbale in 1965. And that should be now the spirit of what we have said today. We need to join hands in order to make East Africa again prosperous, strong, and united. We made terrible mistakes in 1967, which we should not repeat again. We should not repeat again. We did it because of our short-sightedness. Now it is time, as you have said in your speech, for all East Africans to be emboldened to work together. Kenya, Tanzania, and Uganda, we have a historical responsibility of making East Africa move forward, move forward and forge forward united. Nikushukuru sana kwa hotuba yako ambayo imetupa mambo mengi sana. Na hotuba ya Mzee Moi ninayo hapa kwenye Hansard zetu ya tarehe 12 Novemba mwaka 2002. Na naamini kabisa Mheshimiwa Spika, baadaye Dr. Rais Ruto atapata hotuba hii katika Hansard ya Tanzania, aone alichokisema Rais Moi na alichokisema yeye leo, na wote wamezungumzia jambo moja: Kenya sio adui wa Tanzania na Tanzania sio adui wa Kenya. Sisi wote ndugu. Mheshimiwa Spika, nami nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kuongoza bunge hili kwa umahiri mkubwa na kuhakikisha leo mgeni wetu amepata heshima kubwa Hapa Dodoma. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante. Mheshimiwa Rais Ruto, hayo ni maneno machache tu kwa wachache. Wote mundani wangekwenda kwenye njia hiyo hiyo. Mheshimiwa Ruto, bila amani haya hatuwezi kuyafanya. Mataifa yetu lazima asimame kwenye amani. Alipoingia madarakani mara ya kwanza, Rais Samia Daktari alijua mafanikio yake kuwe na amani na umoja kwenye taifa letu. Kitu cha kwanza alichokifanya ni kuwarudisha wapinzani wote waliokimbia Tanzania, wote, na kuwalipa wale waliokuwa na madai pesa taslimu, kuonesha moyo wake wa kutaka One Tanzania, One Nation. Na katika 4R zake, falsafa zake, Mheshimiwa Rais, na sasa anakwenda mbele zaidi kuonesha dunia na Watanzania we can work together. Hivi karibuni amemteua Deputy Minister Ofisi ya Waziri Mkuu kutoka opposition, Mheshimiwa Munisi. Huyu ndio rais anaonyesha maono. Peke yake hawezi, lazima wote tushirikiane naye, viongozi wa dini zote, tuweke maslahi ya nchi mbele. Naomba sana Mheshimiwa Rais wa Kenya, Mheshimiwa Ruto, kwa niaba ya wabunge hawa nakushukuru sana kwa namna ulivyotupa maneno na kujenga umoja wetu. Namna pekee kabisa tunatoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru kwa jitihada zake za kuendeleza kuimarisha ushirikiano wa kikanda na wa kimataifa. Ni kupitia uongozi wake thabiti na mwaliko wake rasmi tumepata heshima hii kubwa ya kuwa na mgeni wetu hapa bungeni leo ambayo ndio wewe. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake za kufungua milango ya fursa na kuimarisha mtangamano wa Afrika Mashariki. Hiki ni kielelezo tosha cha uongozi wake uliotukuka. Mheshimiwa Rais, ziara yako imetupa hamasa kubwa na kuonesha umuhimu wa mihimili yetu ya dola kufanya kazi pamoja kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Afrika Mashariki. Aidha, umeonyesha nia ya dhati ya kukuza na kuendeleza uhusiano na umoja wetu wa historia kati ya Kenya na Tanzania ambayo umeasisiwa na viongozi wetu waliopita. Tunakumbuka Novemba tarehe 12, 2002, Mheshimiwa Rais Daniel Arap Moi alipohutubia Bunge alisisitiza umoja, ambapo alisema our people will never move forward unless we are united. Mheshimiwa Rais, kuhusu diplomasia ya kibunge, mabunge ya nchi zetu mbili yamekuwa na ushirikiano wa karibu kwa muda mrefu, Uganda, Kenya na sisi. Shirikiana katika mikutano ya kibunge ya kimataifa na ya kikanda, hususan kupitia chama cha mabunge ya nchi za wanachama wa Jumuiya ya Madola, Commonwealth Parliamentary Association, Umoja wa Bunge.
Baba, tuje kuaga, tunakutakia safari njema kurudi nyumbani na ukiongoze taifa lako na wananchi wa Kenya. Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, taifa letu, aliwahi kukaa na Mzee Jomo Kenyatta na Mwalimu akamwambia, "Unity will not make us rich, but it can make difficult for Africa and the African people to be disregarded and humiliated." Mwalimu Julius Nyerere. Na Mzee Jomo Kenyatta akamjibu, "You and I must work together to develop our countries, to get education for our children, to have doctors, to build roads, to improve or provide all the essentials." Jomo Kenyatta. Mheshimiwa Rais, mali zitaondoka, watu wataondoka, utu wetu hautaondoka. Tunajua tulipotoka na tunajua tunapokwenda. The only thing, we should walk the talk. Bila kubadilika mindset zetu, hatuwezi kupambana na the new world order ambayo sasa hivi ipo duniani. Tushikamane, tupendane, tuambizane kwenye tatizo, tuitane, tuzungumze, and we move together. We open pages together for the future and benefit of our people. Baada ya maneno haya, Mheshimiwa Rais, nakushukuru tena sana kwa ujio wako na kututembelea bungeni na kutupa maneno muhimu sana. Mataifa haya tukiungana, mean GDP ya East African Community sasa hivi ni almost 419 billion and we can do more kwa mashirikiano haya. Baada ya maneno haya, nasitisha shughuli za bunge mpaka saa 11 jioni.
Ninaomba tubaki, waheshimiwa wabunge, tukiwa tumeketi. Ninawaomba, nilitangaza pale mwanzo kwamba wote tutatulia, tumeketi. Sasa ni tukio la picha pale nje. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, natumia ile neno kwa Wakenya hawalitumii, lakini ni huyu ni PCS, Prime Cabinet Secretary, na Waziri wa Mambo ya Nje Mheshimiwa Musalia Mudavadi, pamoja na Katibu wa Bunge na Katibu Mkuu Kiongozi watapiga picha ya kwanza pale nje. Ninaomba waheshimiwa wabunge wote tuketi, lakini kutakuwa na picha ya pili ambayo Mheshimiwa Rais wa Kenya pamoja na wenyeviti wa Bunge, makamishna wa Tume ya Utumishi wa Bunge, maspika wastaafu Mheshimiwa Anne Semamba Makinda, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mtakwenda kupiga picha pale nje, itakuwa ni picha ya pili, pamoja na makatibu wa bunge wastaafu. Na picha ya tatu Itakuwa ya Rais wa Jamhuri ya Kenya na makatibu wakuu wa wizara za Tanzania. Na picha ya nne itakuwa Mheshimiwa Rais wa Kenya pamoja na management ya ofisi ya Bunge na makatibu mezani. Na picha ya kumalizia itakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Kenya na watumishi wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ambao Mheshimiwa Spika aliwatambulisha. Haya makundi ukiacha wale management ya watumishi wa Bunge, yako mengine ni waalikwa wa Mheshimiwa Spika. Wamealikwa kama wageni wa Mheshimiwa Spika, ndio maana wanakwenda kupiga picha pamoja nao. Ninawaomba Waheshimiwa Bunge, kwa sababu tukitoka ile background ya mlango mkuu inakuwa blocked na presence yetu, kwa hiyo tupishe wamalize kupiga picha. Naombeni sana na asanteni kwa ushirikiano.